Hello wadau wa AK23, karibu tena katika video nyingine ambayo nakuletea review ya hii Q24. Nadhani umeona tunai advertise sana hii kadi ya Q24. Binafsi mimi mara ya kwanza naitumia hii kadi nilishangaa sana kuona ubora wake ukizingatia kwa bei ambayo nimenunulia. Kadi yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni Focusrite 2i2. Nadhani nilinunua around 650,000 kwa kipindi hicho. Sasa nimekuja kununua hii kadi kwa shilingi 300,000 na nikacompare quality, nilishangaa sana kwa kweli. Hem, tuifungue tuione afu nitakuelezea mambo mawili matatu kuhusiana na hii kadi. Okay, sasa hii kadi kama unavyoiona ni njia mbili kama ambavyo zipo kadi zingine za Focusrite, Behringer pamoja na M-Audio. Ni njia mbili. Nilichopenda ni njia mbili. Kitu kingine nilichopenda kuhusiana na hii kadi ni output inazotoa. Inakupa hizi channel za TRS mbili left and right kwa ajili ya monitor speaker, lakini pia inakupa na output za aux za kawaida. Hii kitu kuti kwenye sound card za zingine kama Focusrite au Behringer. Sisemi kwamba hizi ni muhimu kuwepo, lakini ukipata hii option ya hizi terminal kuwepo ni very advantage, hususan kama una monitor speaker, utakuwa unanielewa, kwa sababu unaweza kutumia redio ya kawaida kwenye hii sound card, which is super useful kama una monitor speaker. Ya control zingine ndo kama hizo ambavyo tunaziona. Unaweza ka control gain ya line 1 na line 2 separate. Pamoja na kitu kingine nilichopenda ni kwamba kuna hii mix kwamba unaweza ukaweka loop back. Hii kitu ni muhimu sana endapo unafanya vitu kama podcast au radio station, hizi online radio. Unaweza ukaswitch hii button ya loop back, ikaunganisha kila kitu ambacho kinapita kwenye sound card, then inatoa output moja. Hiki kitu pia nitakuja nikielezee vizuri kwa sababu kinawafaa sana watu ambao wanafanya online content. Kwa hiyo hii kadi, kitu ambacho naweza nikasema kizuri kuhusiana na hii kadi, inafaa kabisa kwa matumizi ya studio na pia inafaa kwa online content. Na pia ubora wake ni mzuri sana, yani quality yake ya sauti ni nzuri. Hii unaosikia natumia hii kadi, nimefunga kwenye hii mic na unaweza ukasikia quality yake iko poa sana. Hata kwa uimbaji inakupa quality nzuri sana. Nilimpelekea jamaa wangu mmoja ambaye ana studio amefanya kazi zamani sana. Nikamwambia hemu rekodi kwa kutumia hii kadi. Alishangaa sana, akaniambia shilingi ngapi? Nikamwambia 300,000 tu. Ndio maana tunajaribu kuwapa watu hizi kadi kwa bei ya shilingi 300,000 ili kama ulikuwa kwenye tight budget unaweza kuanza kufanya production bila kuchana mfuko, kutumia hela nyingi kwenye sound card ambayo ina ubora tu kama huu. Kwa hiyo ni big deal. Endapo ukihitaji sound card hii unaweza kucheck hapa AK23, tunazo za kutosha. Na pia huwa tunakuwa na discount, kwa hiyo endelea kufuatia katika social media zetu. Unapata kitu kabisa, unapata kitu ambacho ni fresh kabisa, kipya, unafanya unboxing mwenyewe. Kwa hiyo karibu sana AK23.